Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumegedani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy CEO wa Next Level Music bana kuweka wazi sababu ya ugomvi wake yeye na bwana mkubwa Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music Worldwide kipindi fulani hivi tokea watoke hapo Wasafi. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend sana baada ya ndugu yetu Rayvanny bana kuweka wazi sababu kuu ambayo ilipelekea au kusababisha ila bana kugombana, lakini mpaka hivi sasa bana wawili hawa tayari wameshamaliza tofauti zao, na mpaka siku ya juzi kati hapa waliachia ngoma yao inajulikana kwa jina la Sensema ambayo imekuja viral sana kwa mitandao ya kijamii na kutrend kinoma mpaka kufikia hatua sasa ngoma hiyo bana kutengeneza mazingira ya kuanza kushindana na ngoma ya bosi wao. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz anajulikana kwa jina la Komasava. Sasa kupitia kuna moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, CEO wa Next Level Music bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy aliweka wazi sababu kubwa ambayo imepelekea au kusababisha hao bana kumaliza tofauti zao mpaka kutengeneza mazingira ya kukaa mezani kutengeneza nyimbo moja na kuambia mashabiki zao ya kwamba wameanza kuachia collab namba moja na wana nyimbo nyingi sana ambao tayari wameshazitengeneza tokea wamalize tofauti zao. Na alipokuwa ameulizwa juu ya swali ambalo kiukweli alilijibu bwana mkubwa Rayvanny kuhusiana na bwana mkubwa Harmonize, aliweka wazi kusema kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha yeye bana kugombana na ndugu yetu Harmonize ilikuwa ni masuala ya mahusiano. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi Rayvanny Vanny Boy alikuwa anatoka na mtoto wa Kajala Masanja, hapa namzungumzia mwanadada Paula ambaye hivi sasa anatoka na CEO wa Bad Nation, hapa namzungumzia bwana mkubwa Marioo bana, na mapenzi yao bana alikuwa yamefana kinoma kati ya bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy pamoja na mwanadada Paula. Sasa kipindi hicho wakati Rayvanny bana anatoka na Paula, kumbe Rayvanny wakati anaendelea kuwa na mahusiano na mwanadada huyo Paula kama nilivyokuambia hapo, kumbe ndugu yetu Harmonize bana alikuwa naye pia akimnyapia nyapia mwanadada Paula licha kuwa alikuwa akitoka kimahusiano na mama yake na Paula ambaye ni Kajala Masanja. Ni kitu ambacho amekiweka wazi bwana mkubwa Rayvanny. Sasa ameendelea kuzungumza Rayvanny kusema kwamba wakati huu anaendelea kutoa kimahusiano na mwanadada Paula, ilionekana kwamba ndugu yetu Harmonize kama vile alikuwa akitengeneza mazingira ya kumwambia mama yake na Paula kwa maana kwamba Kajala Masanja kwamba Rayvanny ni muuni, lakini pia Rayvanny ana mwanamke kwa maana kwamba mama Faima. Kwa hiyo hiki ambacho anakifanya kwa mtoto wao kwa maana kwamba Paula huenda ikawa labda anatengeneza tu mazingira ya kumharibu na wala hana nia ya kumuoa. Kwa hiyo alipanga Kajala Masanja atengeneze mazingira ya kumwambia mtoto wake ili aachane na Rayvanny, lengo na nia yeye Harmonize aweze kutoka na mwanadada Paula. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kama vile kilikuwa ni masuala ya usaliti hivi, kwa maana kwamba Harmonize alikuwa akitengeneza mazingira ya kumtaka mwanadada Paula atoke kwa bwana mkubwa Rayvanny ili atoke naye kimahusiano. Sasa Rayvanny bwana aliposikia kiukweli ilimuuma sana kusema kwamba hakufikiria kama angeweza kumsamehe Harmonize. Na ukiachana hili bana, ndugu yetu Rayvanny ameweka wazi kusema kwamba sababu kubwa ambayo pia imepelekea wale hawa bwana kugombana tokea bwana mkubwa Harmonize aondoke Wasafi ilikuwa ni Diamond Platnumz bana. Wakati ule ndugu yetu Rayvanny kabla ya kuondoka Wasafi, kitu ambacho alizungumza ni kwamba ndugu yetu Harmonize alianza kutangulia kuondoka hapo Wasafi na kuweka wazi kusema kwamba wakati ameondoka, alipoanza kutengeneza mazingira ya kumrushia maneno machafu bosi kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba sijui ya kumfanyia mambo mazuri, sijui amekuwa akimnyanyasa kwa ile lebo. Kiukweli ndugu yetu Diamond alinitengenezea mazingira ya mimi kuniambia kwamba nisije nikawa na mahusiano mazuri na Harmonize kwa sababu sio vizuri kuona kwamba mtu anakutukania bosi wako alafu wewe yule yule mtu unaendelea kumpenda. Ilikuwa si kitu rahisi cha mimi kuendelea kumpenda Harmonize wakati ule nipo kwa bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba alikuwa akinitengenezea mazingira kuniambia kwamba mtu ambaye anachukiana na bosi wako na wewe pia inabidi uchukiane naye. Kwa hiyo Diamond alikuwa hapendi kuona kwamba mtu ambaye amegombana naye yeye alafu mimi nikawa naye na urafiki naye, lakini japokuwa nilikuwa natumia nguvu sana katika zima la kutengeneza mazingira ya kuwasiliana na Harmonize, lakini ukweli ni kwamba ilikuwa Diamond amekuwa hataki kwa maana kwamba kuniona mimi nikiwa karibu na ndugu yetu Harmonize kwa hiki ambacho amekuwa akikifanya mtu wa jamii cha kumzungumzia vibaya bosi Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiyo ni kauli ambayo pia alizungumza bwana mkubwa Rayvanny kuweka wazi sababu ambayo ilipelekea au kusababisha kuwa na mtafaruku na ndugu yetu Harmonize, kwa maana kwamba sababu ya kwanza ni mwanadada Paula, kwa maana kwamba Harmonize alikuwa akiforce kutengeneza mazingira ya mwanadada Paula aondoke kwa Rayvanny ili awe na yeye, licha kuwa alikuwa anatoka kimahusiano na mwanadada Kajala ambaye ni mama yake na Paula. Lakini pia aliweka wazi kusema kwamba tokea ndugu yetu Harmonize aondoke Wasafi kwa bwana mkubwa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimrushia maneno ya dhiaka, kumrushia maneno ya dharau. Pia Diamond alitengeneza mazingira ya kumwambia Rayvanny asiwe karibu na bwana mkubwa hapa namzungumzia Harmonize kwa sababu tayari alishaotambaa kujiona kwamba ameshakuwa Kubwa kwa sababu alianza kuingia kwenye bifu na ndugu yetu Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kiukweli kina trend kwenye mitandao ya kijamii baada ya ndugu yetu Rayvanny sasa kutusanua na kuweka wazi hiyo ndio sababu ambayo imepelekea au kusababisha yeye kugombana na ndugu yetu Harmonize kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi wameshamaliza tofauti zao na mpaka hivi sasa bana wako pamoja, kwa sababu ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy naye pia hivi sasa ana record label yake tokea aondoke kwa Diamond, lakini pia ndugu yetu Harmonize pia naye pia ana record label yake tokea aondoke kwa Diamond, lakini wawili hawa bana wametoka mikono salama bwana mkubwa Diamond Platnumz, ambaye hivi sasa huenda ikawa labda na Rayvanny naye akaingia kwenye beef na bwana mkubwa Diamond, kaona kwamba Diamond na ndugu yetu Harmonize wana beef, na alisha kumwambia kwamba mtu ambaye yeye ana beef naye ni ngumu sana kuwa na urafiki naye. Kwa hiyo tayari hivi sasa ndugu yetu Rayvanny amejirudisha kwa ndugu yetu Harmonize, kwa hiyo huenda ikawa labda akatengeneza mazingira ya beef na ndugu yetu Diamond Platnumz juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na ukweli wa beef hili bana umeanzishwa na ndugu yetu Rayvanny pamoja na bwana mkubwa Harmonize baada ya kuzungumza kusema kwamba ameachia Sensema ili waweze kuleta competition na bosi wao Diamond Platnumz. Kwa hiyo dhahiri ya kwamba inaonekana wanatengeneza mazingira ya kutafutiana mabifu ili waweze kutrend, kwa sababu wanaamini kwamba ukitengeneza beef na Diamond basi lazima utatrend kwenye mitandao ya kijamii. Ndio hiko ambacho hivi sasa kimekuwa kikitrend kinoma kwenye mitandao hiyo ya kijamii bana. Nadhani kwamba hiki ambacho nimekizungumza ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy, CEO wa Next Level Music, kuweka wazi sababu ambazo zimepelekea kusababisha kipindi fulani hivi kugombana na ndugu yetu Harmonize mpaka kuwa na mawasiliano ambayo hafifu. Unahisi kwamba hiki ambacho tumekiweka wazi unadhani kwamba kina ukweli wote au tu amekuwa akitengeneza mazingira ambayo kama vile kujitafutia trending juu haya ambayo yanaendelea? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna ukweli wote kati ya hili beef ambalo lilikuwa likiendelea kati ya bwana mkubwa Harmonize pamoja na ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy. Kama unaamini hivyo ya kwamba kulikuwa kuna beef au wanatengeneza tu mazingira ya kuweza kutrend kwa mitandao ya kijamii tokea waondoke hapo Wasafi, lengo na nia kumpoteza ndugu yetu Alikiba. Ukidrop ya comment hapo chini tutakutana na video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend baba Omega, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno andiko subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati bana. Ulikuwa nami mara tunafikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.